Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV, ninakukaribisha katika mada ya leo ambao tunakwenda kuangalia namna gani ambavyo ugoro unaweza ukatibu maradhi ya bawasili au mgongo wa kutoka au mgoro. Lakini vile vile tutakwenda kuangalia ni namna gani ugoro huu unaweza ukatibu madonda mbalimbali katika mwili, hususan madonda au jeraha la aina yoyote katika mwili. Kwa kuanza tu na namna ugoro unavyoweza ukatibu bawasili. Tena mtazamaji wangu, ugoro huu unatibu kwa muda mfupi sana na unaweza ukaona ni maajabu. Kwa yule ambaye anasumbuliwa na mgongo wa kutoka au bawasili kwa lugha nyingine, au wengine wanaita mgoro, basi nisikilize kwa makini. Wewe utatakiwa kuchukua ugoro huu ambao unauona hapo katika skrini yako. Baada ya kuchukua ugoro huo, uwe na upate ugoro wa kutosha, na kama kiasi ya hicho ambacho nilichokionyesha hapo katika video yako, katika skrini yako na uona huo, unatakiwa upate kiasi hicho au zaidi. Sasa utakuwa unautumia vipi? Kwa sababu ugoro huo hauhitaji kuchanganywa na kitu cha aina yoyote, ni ugoro peke yake tu unakuwa ni tiba tena moja nzuri sana ya bawasili. Utakuwa unachukua ugoro huo kiasi kidogo sana tu mtazamaji wangu, wala hauhitaji kuchukua kiasi kingi. Utakuwa unachukua ugoro huo unapaka katika sehemu yako ya haja kubwa. Utakuwa unafanya hivyo mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana pamoja na usiku. Kwa yule ambaye mgongo au kile kimgongo kile kijinyama kinakuwa kinatoka kipindi anakwenda haja, basi namlazimu sasa aende na ugoro kipindi tu ule mgongo umetoka, basi hakikishe anaupaka mgongo ule na baada ya hapo vile vile atakuwa anaendelea na ada yake ya asubuhi, mchana pamoja na usiku kupaka ugoro huo katika sehemu yake ya haja kubwa. Lakini cha kukusisitiza mtazamaji wangu, ugoro huu unatakiwa upake kwa makini, kwa sababu una mambo fulani ambayo nitakupa maelekezo hapa uweze kuelewa. Unapokuwa umepaka asubuhi ugoro wako katika sehemu yako hiyo ya haja, utakapohitaji kupaka mchana katika sehemu yako hiyo ya haja kubwa, basi hakikisha unautoa ule ulioupaka asubuhi. Kwa nini nakwambia unautoa ule uliopaka asubuhi? Ni kwa sababu ukizidisha ugoro uko katika hiyo sehemu yako ya haja kubwa utalewa. Mtazamaji wangu, utalewa. Ugoro unalewesha, haijalishi umeutumia katika sehemu ya haja kubwa au umeutia katika mdomo wako, ugoro unalewesha. Kwa hiyo ndio maana unautoa ule uliokuwepo asubuhi, wakati huo wa mchana, basi unauweka ugoro mpya ili usizidishe wingi wa ugoro huko katika sehemu yako ya haja kubwa ikakusababisha wewe ukalewa. Sasa ugoro unavyotakiwa kuuweka, unatakiwa unauweka, unaupachika vizuri mpaka hapo ndani, hiyo sehemu ya ndani ndani ya mwanzo ya sehemu yako ya haja kubwa. Ndivyo unavyotakiwa kufanya hivi. Unakuwa unapaka huko mara tatu kwa siku. Unapaka mara tatu asubuhi, mchana na jioni. Na hii mtazamaji wangu, matokeo yake tu ni siku moja. Ukipaka tu siku ya kwanza, siku ya pili unajua kwamba jana nilitumia dawa. Kama mgongo ulikuwa unatoka, basi unaweza mgongo tena ukawa hautoki tena. Lakini unashauriwa utumie kwa muda wa siku 7. Ufanye hivyo kwa muda wa siku 7 ili kulimaliza tatizo kabisa. Kama wewe ulikuwa haujui kwamba ugoro ni dawa, basi nenda katumie, au kama una mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi hayo ya bawasili, kampe ugoro, atakuona wewe ndiyo mchawi wake, maana utamtibu kwa muda mfupi sana. Lakini vile vile nimesema ugoro unatibu madonda. Na madonda hapa ni majeraha ambayo ni madogo madogo yasiyokuwa makubwa, yale yanayohitaji mtu kushonwa. Kwa hiyo kama mtu labda amejikata, lakini vile vile amepata majeraha mengine yoyote madogo madogo yanayosababisha damu kutoka, basi ni rahisi tu unamsafisha mtu huyo, uhakikishe damu imekata, kisha unachukua ugoro wako unampaka. Ugoro huu una tabia ya kuwasha, kwa hiyo atasikia Atasikia mwili atasikia lile donda linawasha, linauma, lakini hiyo vile vile ugoro huu vile vile unaweza ukatibu lile donda kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ndani ya siku 3 ataanza kuona kile kidonda kinakauka. Kwa hiyo huu ni ugoro, lakini ugoro sio kwamba unaishia kutibu maradhi haya mawili niliyoainisha. Ugoro vile vile unatumika kwa mambo mengi sana, katika matibabu mengi sana ambayo hapa nitakudokezea moja tu, lakini mengine tutakwenda kuangalia katika video zijazo, ambao tutauangalia ugoro wenyewe sasa na maradhi yake yote ambayo unaweza ukayatibu. Kwa kumalizia tu, kuna watu wanasumbuliwa na vidonda tumbo. Vidonda tumbo simaanishi madonda ya tumbo. Kuna maradhi wengine wanaita makaptula katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo mtu mikoa ya Kigoma huko magharibi wanaita kahuweka. Maradhi haya yanavyokuwa, dalili zake ni mtu anakuwa anapokuwa ameugua, kama ni mtoto anakuwa anatapika, lakini pia vile vile ukiangalia sehemu zake za siri, sehemu yake ya haja kubwa inakuwa ni nyekundu, yani hiyo inaitwa kidonda tumbo. Watu wapone inaita kidonda tumbo. Sasa hii inaweza ikamkumba mtu mzima au mtoto mdogo. Sasa kama mtu atakuwa ana maradhi hayo ya kidonda tumbo, mtazamaji wangu, ugoro ni suluhisho moja zuri sana. Ni kuchukua tu ugoro na kumpaka katika zile sehemu za tupu yake ya nyuma, katika zile sehemu za haja kubwa, unampaka mara 3 kwa siku. Kama ni wewe unapaka mara 3 kwa siku. Na ukifanya hivyo, mtazamaji wangu, utakuja kuona maajabu ya ugoro huu. Unaweza ukatibu maradhi hayo ya kidonda tumbo kwa muda mfupi kabisa, na ukaweza kushangaa kumbe ugoro una nguvu namna hii katika masuala ya matibabu. Kwa hiyo hiyo ni kwa uchache tu mtazamaji wangu, lakini kuna maradhi mengi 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 sana ambayo unaweza ukayatibu kwa kutumia ugoro. Ugoro huu ambao ni kilevi kwa watu wengine. Sasa kufikia hapa katika video hii mtazamaji wangu, ndio mimi ninatamatisha, lakini wewe ambaye bado hauja subscribe, ninakwambia haujachelewa, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu zenye mafundisho mbalimbali yanayohusu tiba za asili na vyakula pamoja na tiba lishe kwa ujumla. Kufikia hapo mtazamaji wangu, ninakutakia usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema wa chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV.